Swala linasema, mimi nimeweka pesa kwenye benki ya Kiislamu kwenye fixed deposit. Ukiweka pesa muda wa miezi 3 au 6 bila kuzitoa wanakupa faida. Sasa nataka kujua hizo faida itakuwa ni riba ama ni halali. Jawabu ya wenye ilmu, katika benki za Kiislamu kuna muamala wa mudaraba, yani mtu anatoa pesa ili benki izifanyie biashara, halafu wagawane faida baina ya benki na mwenye pesa, mwenye rasilimali. Kwa hiyo huu ndio muamala ambao unatumika kwa wanaoweka fixed deposit katika benki au hata wanaoweka saving account. Lakini hii fixed deposit kwa vile hazitolewi hizi pesa kwa muda waliowafikiana, basi faida yake inakuwa ni kubwa zaidi kuliko ile saving account. Kwa hiyo hii faida inatokana na biashara ambayo benki imeifanya, na kinachotolewa kikagawiwa ni faida iliyopatikana katika biashara hiyo, sio pesa zinazotazamwa katika kiwango ambacho mtu amekiweka cha rasilimali yake. Kwa maana hii faida inayotolewa haitokani na kiwango ambacho mtu kakiweka katika rasilimali, lakini inatokana na faida iliyopatikana baada ya hiyo biashara. Ndio maana ukawekwa muda maalumu ambao itaweza ikajulikana hiyo faida ili igawiwe baina ya benki na huyo mwenye rasilimali. Kwa hiyo faida hiyo sio riba, bali ni halali inshallah, madamu ni benki ya Kiislamu na ina muamala ambao unafuata sheria, na ndio kama tulivyosema ni mudharaba. Wallahu a'lam.